Mmoja kati ya vijana ambao amekuwa akifanya kazi iliyotukuka na kazi ya nguvu kwelikweli, kazi inayoonekana basi si mwingine ni Ali Shabani Kamwe, bwana mdogo ambaye yuko katika idara kubwa ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga, ambaye of course ameendelea kupigania nafasi zake kwa namna moja ama nyingine, ameendelea kupigania, ameendelea kuonyesha uwezo wake mbele ya watu wakubwa ambao wamemzidi umri. Na this time around anazungumza hapa na jopo kubwa la watu, idadi umati wa watu, na kinachozungumzwa ni juu ya mustakabali wa kikosi cha Young Africans kuelekea katika kesi nzito ambayo inawakabili, kesi ambayo of course imekuwa na pata shika za hapa na pale, ups na downs za kutosha, lakini so far so good. Of course ni nyakati nzuri, na mara baada ya wazee wachache kupewa nafasi ya kuzungumzia juu ya sakata la kina Juma Magoma, ni nini hasa ambacho wazee hao wamekizungumza? Of course, kwanza kabisa mzee huyu ni yuko katika baraza la wazee ndani ya klabu ya Yanga ambaye amesema kwamba of course ufanyikaji wa tukio hilo ama kutokea kwa tukio hilo la aibu na la kusikitisha, of course imewafanya pia kama ni bodi ya wazee ama kamati ya wazee iwe ni sehemu mbaya kwelikweli. Of course si kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine, imekuwa ni kitu cha hatari kwelikweli, ni swala la aibu kwa klabu kubwa kama ya Yanga kupelekwa mahakamani. Of course ni vitu ambavyo vidogo vilitakiwa kuzungumzwa tu na watu wachache waweze kuzungumza, kila kitu kiwe vizuri, basi ilitakiwa iwe ni vizuri kwa kimsingi, ilitakiwa iwe hivyo, lakini so far so good imekuwa ni tofauti kwa kile ambacho kimetokea. Watu hao wachache, wazee wachache waliokaa chini wameona ni vema kuhakikisha wanapeleka hilo shauri huko mahakamani, na matokeo yake ni Young Africans inakwenda kumpoteza rais Engineer Hersi Said, kitu ambacho pia it is possible, inawezekana na inawezekana kabisa, kwa maana ya kwamba.